Ni mwendelezo wa maadhimisho ya siku maalum kwa wanawake duniani ambapo imeadhimishwa katika maeneo mbalimbali, huku jumuiya za Chama cha Mapinduzi, UWT, UVCCM na wazazi mkoa na wilaya ya Mjini wameadhimisha kwa kuzindua kampeni ya Naijua Thamani Yako yenye lengo la kuinua thamani ya mtoto wa kike na kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Kampeni hiyo imeendeshwa katika skuli ya sekondari ya Dr. Ali Mohamed Shein ambapo imechangia vyakula na vifaa mbalimbali kwa wanafunzi wa kike wa skuli hiyo.
Sisi Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zetu tatu, UWT, vijana na wazazi, tumeamua kuiadhimisha siku hii kwa kuzindua kampeni maalumu itwayo Naijua Thamani Yako. Kampeni hii ni kwa ajili kwanza kuwashajihisha, lakini kuhamasisha, lakini kuwapa moyo kuona kwamba wanafunzi wetu ama vijana wetu ama wasichana wetu kwamba jamii inathamini. Na kuthamini kwao jamii au jamii, kwa sababu tunawathamini na ndio maana tunawajali. Leo tukatenga siku nzima ya kuja kuwa na wao, lakini kuhakikisha kwamba kupitia serikali, kupitia jamii kuna kampeni hii ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia hasa kwa ndugu zetu hawa wasichana. Limekuwa jambo ambalo limeshika kasi kweli, hasa kwa jamii yetu ya Zanzibar, kwamba tumesema hili sasa tusimame sasa kidete kama vijana, lakini kama kina mama, lakini kama wazazi, kuhakikisha kwamba hili linakoma kililai kabisa katika jamii yetu, ili kuwapa fursa vijana wetu hawa kuweza kusoma kwa nafasi, kwa sababu tumeshuhudia watu ambao wameathirika na jambo hili, kwa maana watu ambao pengine wasichana waliobakwa, walioingiliwa, vijana walioingiliwa kinyume na maumbile, wanaathirika kisaikolojia, hata kiwango chao cha elimu kinashuka. Tukasema sasa tuanzie huku, na kuanzia kwetu huku maana yake tutahakikisha sisi tunakuwa mstari wa mbele kuwafichua, lakini baadaye kusimamia, ama kwa wakati mwingine kuwa mashahidi kabisa mahakamani kuweza kutoa ushahidi, jambo ambalo halifanyiki sasa hivi. Watu watatoa tu taarifa polisi, kesi itakwenda mahakamani, inapotakiwa ushahidi sasa hapo ndo lipo tatizo.
Aidha, wameahidi kutoa fedha taslim, laptop pamoja na vifaa wezeshi katika masomo kwa kila mwanafunzi atakayepata Division 1, hasa kwa wanafunzi wa masomo ya sayansi, bila kusahau chakula pamoja na maji kwa wanafunzi watakaokaa kambi kwa ajili ya maandalizi ya mitihani.
Sasa jitihada hizi, Mheshimiwa mwakilishi wa vijana ambaye anatokana na nyinyi ndani ya mkoa wenu amesema kwa wanafunzi wanawake watakaopata division 1 tena ya science atatoa 500,000. Lakini na Mheshimiwa mbunge ametuma message kwenye simu ya katibu wetu wa umoja wa vijana, naye anasema kwa wanafunzi watakaokuja na division 1 na yeye atatoa 500,000. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana ndani ya mkoa huu nasema wanafunzi watakaokuja na division 1 wanawake na mimi nitaongeza 5. Kwa hiyo tutatoa 1,500,000 kwa wanafunzi wanawake watakaokuja na division 1 ya science.
Baada ya kutoa ahadi hizo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini, Kamaria Suleiman Nassor, ameelezea ushiriki wa wanawake katika uchumi wa bluu, hasa kushiriki katika kazi za hoteli ambazo hazipewi kipaumbele.
Uchumi wa bluu kwenye nchi yetu tunaiona awamu yetu ya 8 na kasi ambayo imekuja nayo kwenye uchumi wa bluu, na tumeanza kuona mambo mbalimbali na mambo mengi yanayotokana na uchumi wa bluu. Lakini kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ya wanawake duniani, wanawake mara zote kama ulivyokwisha kusema kwamba wanaona kazi za hoteli ni kazi za kihuni, kitu ambacho sio kweli, ni tofauti na watu wanavyoiona. Manake ukifanya kazi hoteli, ikiwa utajiheshimu basi na watu watakuheshimu, ikiwa kama utajistahi basi na watu watakustahi. Lakini kama ni kazi ambazo sisi wanawake tunaweza kufanya pasipo na changamoto yoyote, kama tutaishi yale maisha ambayo sisi wenyewe tunahisi tumeyachagua. Lakini ukihisi maisha mbadala ambayo wewe mwenyewe ni ya kuiga utandawazi wa nchi zingine, basi ndio hapo unapokutana na changamoto. Lakini kwetu Zanzibar watu wengi huwa wanaona kufanya kazi hoteli ni uhuni, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kufanya kazi hoteli ni kazi kama kazi zingine, kwa sababu isiwe kazi ya hoteli ukafanya uhuni, iwe yoyote unaweza kufanya uhuni. Lakini mara nyingi wazazi kwenye hili huwa linakuwa zito kidogo kuwapeleka watoto wao wa kike kwenda kufanya kazi, na hii ni miongoni mwa kazi kama kazi nyingine ambazo sisi wanawake tunatakiwa kuzifanya. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu kupitia siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3, Niwaambie kwamba kufanya kazi hoteli ni miongoni mwa kazi ambazo sisi wanawake tunatakiwa tuzifanye, kwa sababu ni kazi ambazo zina faida na zina mapato, na tunaweza kujikwamua na umaskini tukawa wanawake waleo kabisa ambao sisi wenyewe tunaweza kujitegemea pasipo na kuwategemea wanaume. Kwa hiyo wajihamasike kupitia uchumi wa bluu ambayo awamu ya 8 umekuja nao, basi iende sasa ikachanje mbuga kwenda kufanya kazi kwenye mahoteli, tukiamini ni kazi ambayo kama kazi nyingine inaweza kutupa faida na maslahi mapana ambayo sisi wenyewe tunaweza kuyapata.
Mwalimu mkuu msaidizi wa skuli hiyo alikuwa na machache ya kueleza kuhusiana na siku hii muhimu.
Siku ya leo ni siku muhimu kwa wanawake kwa sababu ni siku ambayo inaadhimisha dunia nzima na tunaiadhimisha hapa nchini petu Zanzibar. Kwa hiyo mwanamke ni mtu muhimu kwa sababu mwanamke ni mtu muhimu ambaye anashiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa. Mwanamke vile vile ni mtu ambaye ni mwenye kupanga na mwenye kutoa maamuzi. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa kuthaminiwa, ni mtu athaminiwe kwa sababu ana mchango mkubwa katika taifa letu hili. Mwanamke anamshughulikia mtoto akiwa nyumbani, anamshughulikia mtoto akiwa sehemu zao za kazi kama mwalimu. Mwalimu anakuwa anashughulikia sana wanafunzi, na vile vile kama ni mwanamke tunazidi maanake kuwathamini wanawake kwa sababu wanawake ni kiungo muhimu. Ingawa kuna baadhi ya watu wanawabeza wanawake kama labda hawawezi kufanya lolote, hawawezi kuleta maendeleo katika nchi, lakini wanawake ni wa kuthaminiwa, wanawake ni wa kupewa elimu, wanawake ni kupewa haki zote zinazohusu wao ili baadaye wawe ni taifa bora ambalo litaleta maendeleo ya nchi yetu.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.